Nasema kanisa limefikia kwenye wakati mgumu, hata watu waliomo ndani ya kanisa wako kwenye wakati mbaya. Ukiangalia vijana wako kwenye uharibifu, ukiangalia vipindi viko kwenye uharibifu, kila mtu ndani ya kanisa anajua anavyotaka. Vipindi vinavaa vimini, vipindi vinavaa misuruali iliyobana ndani ya kanisa, na wanasema wanamwabudu Mungu kwa kutokujua, hawajui kama wanakosea. Vijana tabia zao ndani ya kanisa ni mbovu kuliko kawaida. Watoto wa kike wanabeba mimba ndani ya kanisa, maanake huu ni uovu ambao hautakiwi kuwepo ndani ya kanisa. Nasema Mungu atusaidie katika janga kubwa hili tunao, kwa sababu wimbi la watumishi wengi tunao ndani yao, nao pia wamebeba uharibifu. Hakuna mtu ambaye anaweza kubeba ukweli na kutangaza kama ulivyo. Waliopo ni wachache wadogo tu sana, lakini walio wengi hawawezi kubeba ukweli na kutembea nao na kuufundisha na kuuongelea mbele ya makanisa yao. Wanaogopa, wanalinda washirika, wanalinda sadaka, wanalinda mafungu ya kumi wabaki kuwa nao. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, naomba usikie mahali ulipo, hubiri kweli ili kusudi watu waokolewe, kwa sababu tabia mbaya zinawakilisha namna walivyo ndani ya roho. Tabia mbaya zinawakilisha namna gani ambavyo wanavyoenenda rohoni, kwa sababu kilichomo rohoni ndicho ambacho kinamwakilisha mtu utu wake wa nje. Mungu atusaidie sana.